Nguvu imekuwa ni wito wangu binafsi. Niliitiwa kwenye kitengo cha nguvu za Mungu. Hata nisipokuambia hivyo, unaweza ukaona tu kwamba huyu mtumishi ameitiwa eneo lipi. Sasa ninapofundisha nguvu na kuwa makini sana, naomba unisikilize na wewe itakusaidia. Unapoongelea ufalme wa Mungu, anaanza kwa kusema uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa maana hiyo ufalme una center katika nguvu. Na Yesu hakusema tubuni maana dini imekaribia, alisema tubuni maana ufalme umekaribia. Na lengo la Yesu lilikuwa kuwataka watu wakae katika mkao wa kujua kama mtu anavyoenda mgodini kufuata madini na kama mtu anavyoenda shuleni kufuata elimu, basi mtu akae mkao wa kufuata nguvu anapoenda kanisani. Lakini tofauti tofauti, mafundisho tofauti yamewafanya watu wasifikirie sana kutafuta nguvu. Kwa mtu anapoenda kanisani hafikirii sana kuhusu nguvu, kwa sababu hajui kile alichokifuata kutokana na mafundisho ambayo watu wanafundisha mbalimbali. Ingekuwa neema ya Mungu sana, watu wanaoitwa Wakristo wangekuwa wanawinda nguvu za Mungu, kwa sababu imani ni expectation. Imani ni kile unachokitegemea. Lakini watu hawana imani kwamba atapata nguvu za Mungu kanisani. Mtu mmoja aliniambia, nimeenda kwa mganga utafuta nguvu za kiume. Nikaambia unasali kanisa gani? Akasema Pentecost. Nikamwambia kwa nini sasa ulienda kwa mganga? Anambia haya maombezi na tiba za namna hiyo hazipo kanisani. Kwa watu wanategemea kwamba katika kanisa kuna vitu wanaweza wakavikosa, lakini sivyo ambavyo Mungu angetaka. Alitamani Mungu tuwe na mtazamo ndani ya nafsi zetu kwamba katika kanisa kila kitu kinapatikana. Ndio maana anasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Lakini Biblia inasema utangulize huo ufalme, atakupa yote, yote hayo utazidishiwa. Au kama utazidishiwa pasipo nguvu yote. Maana yake hapo kuna kitu cha ziada, tena si nguvu ya kibinadamu, na anasema yote, yote utazidishiwa. Leo niwe mwalimu kidogo. Yote hayo utazidishiwa, yote. How come? Kwa kila eneo unalolihitaji, iwe ni amani, iwe ni fedha, iwe ni umaarufu, nitaupata kanisani. Yote haya nitazidishiwa. Lakini unaona kwamba tunapungukiwa na vitu vingi, hata kama tuna ahadi kubwa za ajabu, kama anavyosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. How come sasa Mkristo anapungukiwa? Lakini Biblia inaonyesha hatupati mengi kanisani, tunayapata yote. Na yeye mwenyewe jina lake mojawapo anaitwa yote ndani ya yote. Yesu anaitwa yote ndani ya yote. So unajiuliza hizi baraka tutazipata wapi? Mbinguni? Hapana. Petro aliambiwa mara 100 hapa duniani. Naamini 100 ni namba iliyokamilika, maana yake ina kila kitu. Nisikilize, nikushauri vitu fulani ambavyo vitakusaidia kwenye nafsi yako. Jizoeshe kupata nguvu za Mungu ili upate chochote unachokitaka ndani ya kanisa. Kwa lugha nyingine, hakuna mtu anayesema ana hekima ya neno pasipo nguvu. Yule mzee anafundisha sana neno ila hana nguvu. Ujue hiyo anayoifundisha ni hekima ya kibinadamu. Oh, yule mzee anashauri sana ila nguvu za Mungu hana. Ushauri anaokupa ni wa kibinadamu. Hakuna namna ambayo mtu atapata kitu cha kimungu pasipo nguvu za Mungu. Kwa mlango wa kwanza wa kusema mtu anakupa kitu kutoka mbinguni, unasema hii ni mbingu inakushukia huku duniani. Lazima ujue siri ya mbingu kudhihirika duniani ni kwa namna moja, iwe inadhihirika kwa njia ya hekima, inadhihirika kwa njia ya maarifa, inadhihirika kwa njia ya utajiri, mbingu inadhihirika kwa njia ya utukufu, mbingu inadhihirika kwa njia ya kuwaheshimisha watu. Vyovyote vile mbingu inavyojidhihirisha duniani, lazima ujue itapitia nguvu. Ni sawa tu na unavyoona umeme unapita kwenye nyaya. Hakuna namna utasema umeme utapita kwenye mashuka, ukaze shuka la kwanza la pili au mpaka 12 yafike kwenye chumba kingine. Hapana. Vivyo hivyo baraka za Mungu zinapita kwenye nguvu za Mungu. Ndio maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu.
Na watu wote hata kabla ya Yohana Mbatizaji waliobariki vizazi vyao walionekana wana nguvu. Kuna nguvu alikuwa nazo Musa, ndio maana alifanyika baraka ya bahari ya Shamu kugawanyika. Kuna nguvu alikuwa nazo Musa, ndio maana alifanyika baraka ya yale mapigo kukamilika, hata Farao akasalenda akawaachia wana wa Israeli. Kuna nguvu alikuwa nayo Samson, ndio maana alifanyika jeshi la mtu mmoja. Kuna nguvu alikuwa nayo Daudi, jiwe la kawaida tu linakuwa na makali kama risasi, anamwangusha jitu aliyekuwa amewazuia siku 40. Kwa kila mtu aliyefanyika hata kule Agano la Kale akawa baraka, alionekana na nguvu fulani. Aidha ni nguvu ya ufahamu au ni nguvu ya kimwili au ni nguvu ya vita, vyovyote vile, au ni nguvu ya kufanya miujiza, lakini kulikuwa na nguvu. Hata Daniel anaambiwa kuna mtu ana spirit of excellence, kuna mtu ana roho ya ubora ndani yake. Ama Malkia mwenyewe anamwambia mfalme, hamna haja ya kufadhaika, kuna jamaa ana nguvu ya maarifa na nguvu ya kufumbua mafumbo na mafundo. Mtu huyu sio wa kawaida katika ufalme wako. Ana roho njema kupita kiasi. Maana yake sio tu maigizo, ana roho njema kupita kiasi, lakini ana nuru na ufahamu sio wa kawaida. Kwa hawa watu walifanyika baraka kwa wapagani na kwa kanisa na kwa taifa la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na nguvu fulani. Sasa unaelewa Agano Jipya linakamilishwa kwa kusema hivi, Torati ilikuwa na nguvu, lakini neema inakamilisha, ina nguvu zote. Yaani Torati ina nguvu ya kumwonyesha mtu kwamba anakosea hiki na hiki. Neema ina nguvu ya kumwonyesha mtu kile anachokosea, aondokaje na kile anachokosea, aambatane na nini ambacho kitamfanya asikosee. Sasa tunapokuja kanisani lazima tuamini nguvu za Mungu. Tusipoamini nguvu za Mungu, tutaona kuna vitu tunasema, hili alihitaji jambo la kiroho. Lakini Biblia inasema baraka zote, sawa Efeso 1:3, ametubarikia baraka zote ulimwengu wa roho. Na anapoongelea ulimwengu wa roho, anaongelea ulimwengu wa nguvu. Kama ambavyo namuona kichaa anavua nguo kwa sababu kuna nguvu isiyoonekana ipo ulimwengu wa roho, inamfanya yule yule aliyekuwa anaona aibu akivua nguo sasa hivi yuko huru kuwa uchi, kwa sababu kuna nguvu inamfanya, inamvuruga nafsi yake afanye vitu ambavyo hata hakutarajia. Nguvu. Sasa kwa mfano nianze kwa kusema hili andiko katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6, wakati Sauli anatabiriwa akiwa anatafuta punda, anatafuta punda, kumbe kuna nguvu inamtafuta kumwelekeza katika hali fulani ambayo ingemsaidia kufikia hatima yake. Kuna watu wasipokutana na nguvu za Mungu wanajiuliza nini kinatokea ndani ya maisha yao. Huwezi ukafikia hatima yako. Hatima ya Sauli ilikuwa ufalme. Lakini Samueli wa kwanza 10 alipokutana na huyu nabii anamwambia na roho wa Bwana atakujia kwa nguvu. Sio kawaida, kwa nguvu. Alafu utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sasa nilikuwa najiuliza Sauli anaenda kugeuzwa nini? Sura? Hapana. Kama alikuwa mwekundu hivyo hivyo atakuwa mwekundu. Kama alikuwa mweupe anakuwa mweupe. Sasa kama roho wa Mungu anakujia na wewe leo unageuzwa kitu gani? Ni jinsia inageuzwa? Kwamba roho wa Mungu akikushukia jinsia inabadilika? Au unakuwa mrefu uliyekuwa mfupi, au mfupi unakuwa mrefu? Nini kinabadilika? Kumbe kuna kitu kinabadilika kwenye nafsi. Kwa sababu nafsi ndio gurudumu la kusukuma, ndio driving force ya kukuelekeza wewe katika hali fulani ambayo itakufanya ukutane na mafanikio fulani. Kwa anasema Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu na atakufanya utabiri, lakini sio tu utabiri, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Maana yake kuna mambo ambayo huwezi ukafanikiwa mpaka nafsi yako imegeuzwa. Hata leo nikimwombea mtu apate fedha, kama nafsi yake haijageuzwa akawa mtu mwingine, utashangaa hatoi fungu la 10, alafu tatizo lile lile aliloombewa linazidi zaidi mbele. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haijageuzwa. Anasema msifananishwe na kawaida ulimwengu, bali mgeuzwe. Kwa kuna siri ya nafsi inapokutana na nguvu ya Mungu inageuzwa. Inageuzwa. Mtu anageuzwa. Kwa nini miujiza inatokea kirahisi kwenye nguvu za Mungu? Nafsi inageuzwa kutoka kwenye mashaka inakuja kwenye imani. Audacity, audacity. Ule ujasiri mtu anaokuwa nao sio wa kawaida. Anaona kitu kinawezekana ambacho hakijaonekana kwa macho.
Anaona kabisa Mungu anafanya kitu. Nafsi yake imegeuzwa kukutana na muujiza. Tayari yupo katika platform ambaye Mungu atafanya kitu. Nao utageuzwa. Kwa nini? Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu. Kuna watu ambao hawajui umaskini unatokana na matumizi, hautokani na kipato. Kila mtu huwa anapata fedha, lakini kwa nini wengine walipata fedha ile ile wakainuka, wewe ukashindwa kuinuka? Maana yake nafsi yako inahitaji kugeuzwa. Sio tu kumwomba Mungu fedha, hata ukiipata utaishia pale pale. Kuna laini umecholewa kwenye mtazamo, umecholewa laini ya matumizi mabaya, umecholewa laini ya kuwa mtu wa ovyo. Kwa utakuta ukikutana na fedha, yale mapepo yaliyokamata nafsi yanakurudisha kwenye mzunguko ule ule wa hasara, mzunguko ule ule wa matumizi mabaya, mzunguko ule ule wa vitu vya ovyo, hata ambao watu hutaki kuwasaidia unawasaidia. Kwa nini? Nafsi haijageuzwa, haijageuzwa nafsi kukaa kimafanikio. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Naomba niwe mwalimu kidogo, utanielewa ninachokisema. Kama anasema katika Samueli wa kwanza 10:6, na Roho wa Bwana atamjia kwa nguvu, naye atatabiri, alafu atageuzwa. Nini kinageuka? Kwamba huyu Sauli akawa mwanamke alipogeuzwa, nini kiligeuzwa? Akawa na matiti badala ya kuwa na ndevu. Nini kigeuzwa? Akawa na macho ya bluu badala ya kuwa, nini kiligeuzwa? Akawa na upara kama Elia Mtishbi. Nini kiligeuzwa? Kuna kitu gani kiligeuzwa? Sasa hapo utaelewa ya kwamba kuna wakati ukiwa na nguvu fulani unashangaa umegeuzwa, una hasira ambayo unaweza hata ukapasua simu. Maana yake nafsi yako imekamatwa na nguvu fulani. Kuna watu wana nguvu fulani, ana uwezo hata wa kubaka mnyama. Ile nguvu ikimjia kwenye nafsi ya kutamani, anashangaa nini anachokifanya. Kuna kitu tu kinageuka. Hiyo ni negative energy, negative power. Mke wangu huwa ananiuliza kwamba mbona tulikuwa wote umegeuka ghafla? Tumeenda kwa hiyo mtu, nimeshangaa ghafla. Mimi nisingeweza kufanya vile vitu, nisingeweza kufanya vile vitu. Namwambiaga okay, ipo nguvu inayonigeuza. Ipo nguvu inayogeuza. Itakufanya tu ghafla unakuwa jasiri. Itakufanya tu ghafla unaona mambo yanaenda kwenda. Itakufanya tu ghafla unaingia kwenye hekima fulani. Itakufanya tu ghafla unaingia kwenye uwezo fulani. Sasa kama watu wangethamini Roho Mtakatifu wasingejua ni kusema raba de sakosha yante nocho. Sio hivyo tu. Kuna kitu zaidi ya hicho. Ndio maana wenzetu ufalme wa giza wanawinda power. Mnenda kijiji chochote, kama utakutana na wachawi watakwambia tunatafuta nguvu. Tuko tayari kuua watoto wetu, tunatafuta nguvu. Tuko tayari kusababisha ajali, tunatafuta nguvu. Vyovyote vile wanavyofanya uharibifu ili wapate more power. Pa! Lakini hicho hakijawa kilio cha kanisa leo. Nikiwa Mbeya, Bwana aliniambia nageuza moyo wa mwanamke mchawi. Huyu mwanamke alikuja na anawashawishi watu wasikupe fedha ya Injili. Akanambia mimi nina nguvu kama nilivyogeuza moyo nafsi ya nani? Ya Farao iligeuka ikawa na moyo mgumu. Power. Mungu akujalie kwa jina la Yesu Kristo uanze kuitamani nguvu. Sio tu kuipokea mara moja, no. Hamu yako hiyo kutembea na nguvu za Mungu. Mtu mmoja aliniambia, nabii, nikiingia kwenye gari yako nguvu, nikiingia wapi nguvu. Kwa nini kuna manguvu nguvu kwenye vitu ulivyo navyo? Nikamwambia ninashinda na nguvu na ninazitamani nguvu, na kila wakati natamani nitembee katika nguvu, maana ninajua kama mimi nimezaliwa katika roho, sina kitu chochote cha rohoni kikawa kweli kipo na mimi pasipo nguvu za Mungu. Kinachonipitishia cha rohoni kutoka kwa Mungu ni nguvu za Mungu. Hakuna mafundisho, hakuna maombezi, hakuna maombi. Ndio maana kuna watu wanaomba hata na kufunga wanaingiwa na mapepo kwa sababu hawakwenda na power. Hata Yesu mwenyewe katika maombi yake ya kufunga anasema akaongozwa na Roho, akiwa amejaa nguvu, ndio akaanza ile safari ya maombi. Kwa kuna mtu anaweza akakutana na vitu vya ajabu kwa sababu anaomba na kufunga.
Anakutana na vitu vya ajabu ulimwengu wa leo. Kwa nini? Hakuongozwa na nguvu. Hakuongozwa na nguvu. Sema Yesu nisaidie. Tena sema Yesu nisaidie. Sema nguvu za Mungu. Tena nguvu za Mungu. Tena nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa Mungu anategemea kitu gani kwa kanisa leo? Mungu wa ajabu sana. Hawezi kukupa kitu ambacho hukithamini. Azani nabii amesema ameweka mawe ya thamani hapa. Hawezi kukupa kitu ambacho hukithamini. Kama kanisa alithamini nguvu za Mungu, na ni tabia mojawapo ya watu tunaoishi nyakati hizi, anasema katika Timotheo wa pili 3:5, wenye mfano wa utauwa wakikana nguvu zake. Wewe nenda tu makanisa yetu haya ya Kipentekosti, nenda kaseme ya kwamba oh, ninaenda kuanzisha maombi. Utaona unavyopingwa na wachungaji, sio na mlevi, mchungaji aliyekabidhiwa madhabahu anakupinga vizuri sana. Hayo mambo hatujazoea, unajua, basi imetosha. Wanataka ufundishe neno na uwe mstaarabu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unafundisha neno uwe mstaarabu, usivuke, usivuke, usivuke mpaka. Usivuke, hatumtaki Roho wa Mungu anayeshuka. Hatumtaki huyo, tulishampokea. Nilienda boda ya Malawi, mzee mmoja niambia nimepokea Roho wa Mungu miaka 10 iliyopita. Naambia unanena kwa lugha. Yuko hapana, sasa hivi haina haja sana maana nilishapokea. Kaambia ndio maana mzee umesema umerogwa, si umesema mtoto amekufa na nimekutabiria mtoto amekufa. Hey, mtoto amekufa, unajua wachawi wapumbavu. Nikasema no. Labda upumbavu huko upande wako. Sidhani kama wachawi wapumbavu. Kama wana hekima ya kuua mtoto huwezi ukawatukana kwamba hao ni wapumbavu. Wewe ambaye umeshindwa game, wewe ndio mpumbavu. Na hakuna hekima ambayo anaisema katika Waefeso 3:10 anasema hekima ya namna nyingi iliyo ndani ya nini? Ya ufalme wa Mungu idhihirishwe kwa njia ya kanisa katika falme na mamlaka ulimwengu wa leo. Utadhihirishaje hekima ya Mungu pasipo nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu zinaweza zikageuza sio nafsi tu, zinaweza zikageuza chochote kile. Chochote kile kinaweza kikageuka. Nakumbuka kuna shule moja wakasema, hatutaki waombee watoto, kuombea kitu chochote kile, alafu tutaona kama Mungu atafanya. Okay, nikachukua leso. Watoto walikuwa zaidi ya 700. Nikamwambia kila atakayeshika leso hii atapokea nguvu ya Roho wa Mungu. Mkurugenzi alijua utani. Akashangaa zaidi ya watoto 500 wamepokea Roho Mtakatifu. Wanacheka mpaka bwenini. Ilichukua zaidi ya masaa 4 wanashindwa hata kula. Imepigwa kengele ya chakula, hakuna mtoto anayekula. Wachache sana. Wale wahuni ndio wameenda kula. Akajiuliza kitu gani kimetokea? How come leso watu wakiguswa wanajazwa Roho wa Mungu? Akaja mwalimu mmoja wa zamu ameshika akapigwa mtama kule. Ameshika tena akapigwa akapigwa. Akasema hapana, huyu mtumishi sio mtumishi, ni mchawi. Nikasema sio uchawi. Anasema na Roho wa Mungu atakujia kwa nguvu na utageuzwa. Ana uwezo wa kugeuza chochote kama ambavyo Elisha aligeuza kijiti kikaleta chuma kwenye maji. Unawezaje ukaleta hiyo sayansi iko wapi? Waulize wana sayansi hapo, wana blow mind. Utaletaje chuma kipande juu kwa njia ya kijiti kama hakuna nguvu ya mageuzi hapo? Pokea nguvu ya kugeuza mambo kwenye maisha yako. Nataka masikio ya mtu mwenye hekima leo. Pokea hekima ya Bwana ya kupokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hekima ya Bwana, anza kuthamini nguvu kuliko chochote kile. Anza kuthamini nguvu kuliko chochote kile. Maisha yangu yalibadilika na mimi nilikuwa naomba, nikiomba masaa 3 au na fly. I said nimewini. No, no, no. Roho wa Mungu aliponibadilisha mtazamo, nikawa nawinda nguvu. Ikawa kama masaa 9 ni kama mchezo mdogo vile. Kama kitu kidogo. Ninaomba mpaka nikutane na nguvu ya Mungu, ile fly ya roho ikishuka najua okay, mambo yatakwenda sasa. Sio ile tu ninaomba nipate na no, no, no. Ni hivyo hivyo nikiingia kuimba ninaimba mpaka nikutane.
Na nguvu za Mungu. Nikiona naimba hakuna kinachoshuka hapo, nitaingia kwenye toba. Kama toba imekataa, nitaingia maombi ya vita. Kama maombi ya vita nitaingia mpaka nikutane na mpenyo wa nguvu za Mungu. Najua kabisa hakuna chochote nitakachosema nimefanya kifalme kama hakitaguswa na nguvu za Mungu. Iwe ninafundisha, iwe nahubiri, iwe naimba, iwe nafanya chochote, lazima nikutane na nguvu za Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, kwa nini unawaita watu watoe sadaka wakati nguvu zimeshuka? Naambia yes, najua kabisa kama mtu ataweka sadaka yake wakati nguvu za Mungu zinapita, ipo baraka isiyomwacha. Ipo baraka itayeambatana na mkono wake. Iko baraka itaenda naye nyumbani. Sijui hapo mnanielewa ninachokisema. Sema amen, sema amina. Sema haleluya. Ndio maana mataifa ya wenzetu wanathamini sana watumishi wenye nguvu za Mungu. Unaona Nigeria imekuwa juu kwa sababu wanajua nguvu ya uchawi. Wanathamini mno watumishi wao wenye nguvu. Wanathamini sana. Lakini hii Tanzania watu wanapingwa, wenye nguvu, wenye vipawa vya nguvu wanapingwa sana. Wanapingwa sana. Na wazee wetu wa dini ndio wamekomalia sasa hayo mambo. Ngoja nikwambie, nguvu ya Mungu ni ya muhimu sana kwenye nafsi. Nimesema nguvu ya Mungu inageuza, lakini pia nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukuongoza. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukuongoza. Na kwa sababu maisha ni safari, utahitaji tu uongozi. Kama ambavyo unaona hata kwenye familia kuna uongozi, hata ambao hawajauchagua. Yaani tu baba alivyompenda mama, basi baba ni kiongozi. Kwenye familia kuna uongozi. Kwa maisha yana uongozi. We mwenyewe unajiongoza kwenda toilet, unajiongoza kulala, kwa unahitaji. Lakini ipo nguvu ya ziada inaweza kukuongoza kulala muda ambao unatakiwa uamke. Na ipo nguvu ya ziada inaweza kukuongoza utafuta mpenzi wakati unaotakiwa utulie. Na ipo nguvu ya ziada inaweza ikakuongoza kusema na mtu ili ugomvi utokee. Inajua kabisa hauko kwenye hali nzuri. Kwa nguvu kwenye nafsi ni ya muhimu sana kwa sababu inatoa uongozi. Inatoa uongozi. Na hakuna utakachosema kwamba ninaelekea kuzuri kama uongozi wako wa nafsi ni mbaya. Hakuna mwelekeo mzuri wa maisha kama uongozi wa nafsi yako ni mbaya. Huendi mahali popote hata uwe na mafanikio yapi kama mwongozo wa nafsi yako sio sawa. Ndio maana no matter mtu anakwenda kasi vipi katika mafanikio, kama yuko katika mwongozo wa mwelekeo usio sahihi, hata akimbie vipi kimafanikio, hana namna ya kusema amefanikiwa huyo mtu mpaka awe kwenye uongozi sahihi unaomleta katika mwelekeo sahihi. Sasa kama ni kanisa hili, labda waimbaji wanaimba au mhubiri anaimba, anahubiri, wataongozwa wenye nini? Wakiwa wana nguvu za Mungu, wataongozwa kutafuta mapenzi ya Mungu. Wewe mwenyewe umekuja unataka nini? Hautaongozwa kutafiti. Hakuna nguvu ya Mungu inakuongoza utafiti. Hautaongozwa kwa sababu kutafiti kunakuja ghafla. Ni sawa tu na kitu kinacholuka kwenye jicho, utashangaa jicho limejifunga ghafla. Utafiti wa kiroho unatokea automatic. Utawatambua tu ghafla kwamba hii sio roho ya Mungu, hii ni roho ya Mungu. Inakuja tu automatic. Automatic. Huna haja ya kujipanga, huna haja ya kujipanga sana kutumia akili. Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa ukija kanisani unaongozwa nini? Ukija kanisani unaongozwa nini? Wengine wanaongozwa utokatoka, wengine wanaongozwa. Ukija kanisani unaongozwa ufanye nini? Mwingine anaongozwa kushika simu achezee WhatsApp. Nitaongea tu mambo ya kawaida madogo madogo yanayoharibu miujiza yako mikubwa. Wengine anaongozwa kufanya nini? Anaangalia mazingira. Nini kinakuongoza kanisani? Utajua nguvu uliyo nayo, kama ni nguvu ya Mungu au ni adui kwenye nafsi. Wewe ni mtumishi mwingine, ukimwona mwimbaji mwenzako unamsalimia kwa mbwembo, unaweka mkono kule, pause nyingi. Ni kama yeye ndio sio brother man, wewe ndio brother man peke yako mjini. Yaani hakuna watu wengine. Okay, nini kinakuongoza kumdharau mwingine? Nini kinakuongoza? Kwa sababu kama Yesu aliongozwa jangwani, basi kuna nguvu zinawaongoza watu kwenye kila kitu wanachokifanya na ndani ya nafsi zao. Kuna nguvu. So mind you, usiseme tu nina nguvu za roho, angalia mwongozo wako wa maisha umekaeje. Hapo utajua you have a little power of God or it's a fake power.
Kuna pepo tu fulani anaongoza maisha yako. Kuna watu wanaongozwa kulala usingizi kila wanaposoma neno. Unafikiri ni roho ya Mungu anaongoza? Kuna watu wanaongoza katika unsettledness, hana utulivu. Yaani akishaanza tu kupokea vitu vya kiroho hana utulivu. Kuna watu wanaongozwa wakati wa maombezi. Maombezi yakianza tu anarudi nyuma, anaongozwa. Mwingine anaongozwa kwanza kuwashangaa wengine wanadondokaje, wanapokeaje. Hey, yule ametoa mate, yule analia machozi. Yeye ni mshabiki. Yeye ni mshabiki tu wa nguvu za Mungu, anarudi hivyo hivyo. Nini kinakuongoza? Kama ungeona ulimwengu wa leo kuna mapepo yanakaa nyuma ya watu yanawaongoza, lakini wanashangaa kwa nini matokeo ya maisha yao yanakuja tofauti. Nafsi yako inaongozwa na kitu gani? Huna uhuru wa kujiongoza mpaka umekutana na nguvu ambayo inazidi nguvu. You need power beyond power. Kijana mmoja aliniambia alichora godoro ikawa kama sehemu za kike za mwanamke. Kila akienda huko chumbani anaongozwa kufanya mapenzi na godoro. Na nikamwambia vipi? Maana kuna siku alikuwa ananena kwa lugha, anaambia hapana, mimi ni mkali kidogo. Anambia no, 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 hii lugha haiko sawa. Niambie kuna kitu nafanya cha siri. Kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, akanambia yes, nafanya masturbation. Kuna nguvu tena niongoze, nikiingia chumbani najisikia hisia zinabadilika. Nilipomkemea wakati ananena kwa lugha, nikamkemea, pepo likalipuka. Likaniambia liliingia kupitia movie fulani ya picha, whole movie. Alipokuwa anatazama ndipo hiyo nguvu ikaanza kumuongoza kufanya masturbation. Nafsi yake ilikuwa imekamatwa. My God. Nawaambia kuna watu ni wapendwa, wana vitu vya ajabu. Ungeona katika namna ya siri. Daudi anasema uniponye na dhambi za siri. Kuna watu wanafanya vitu vya ajabu. Wanafanya vitu vya ajabu. Wanafanya vitu vya ajabu. Leo hii kanisa limevamiwa na uzinzi na uchafu. Alikuwa ananiambia kijana mmoja, nimezini muda mfupi. Nilipokuacha tu nabii nimezini na wadada watano. Wiki moja amezini na wadada watano, na mmoja anasema nisaidie, sijui kama amepata mimba au la. Na wadada watano. Nikamwambia nini sasa? Anasema nilipotoka kwenye madhabahu yako, wewe unaamini katika utakatifu, kule tunaamini kujiachia. Nikamwambia au kama mnaamini kujiachia? Ya, wanasema wewe nabii ni roko. Nikamwambia sasa roko kusimamia utakatifu ni kuwa roko. Kwa mimi ni bushman, wao ni born down, mimi roko. Sasa hiyo roko inanisaidia, ijapokuwa mjinga sipotei katika njia, sipotei. Kaambia sasa umepata kitu gani? Ambia nabii nikitokaga nje ya huduma yako, nikaenda kwa wachungaji wengine, ninaongozwa kumwona mdada yoyote yule. Ninaongozwa mimi, ninachoongozwa mdada nimeimba naye, amenishikia simu, amefanyeje? Ninachoongozwa ni kutongotongo tu. Sasa mtu ni kutongotongo, yani akimwona dada ni kutongotongo. Nini kinaendelea? Huyo ni mpendwa, anasema amebatizwa kwenye kisima, sijui amebatizwa ziwani. My God, ule ubatizo ulidunda, ni kama alikuwa anaoga. Kwa nini? Nafsi imekamatwa. Kuna power, kuna nguvu ya uovu. Paulo alipokamatwa nafsi anasema lile ninalotaka silitendi. Libola zakata hizo. Kuna watu wakiomba na kufunga wanaongozwa kujidanganya. Yaani ana uwezo wa kusema nitafungua saa 12, anafungua saa 6. Nini kinamuongoza kujidanganya mwenyewe? Hayo maisha unayajua. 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 Nini kinamuongoza mtu kutoa chenji? Ana 10,000, ana 5,000, ana 500. Nani anamuongoza kuchambua hela ndogo ndiye ampe Mungu? Unafikiri ni roho ya Mungu? Angalia lifestyle yako, usiseme nimejaa. Nimejaa kwa sababu mikono inatetemeka. Ninatetemeka sasa, Bwana ameshuka. Yes, napokea. Yes, napokea. Kujaa sio hivyo tu. Kujaa ni lifestyle. Nafsi inapokombolewa, lifestyle yako inabadilika. Na hiyo ndio ambayo inatafutwa sana mbinguni.
Anaposema watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora na hao ndio Bwana anapendezwa nao. Haongelei waliookoka, anasema watakatifu. Anaongelea lifestyle ya watu wanaouishia wokovu. My God. Nguvu zinawaongoza watu. Nguvu zinawaongoza watu.